اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Ikhwani wa akhwati fillahi, wapenzi wafuatiliaji wa Maalim Shabani Online TV. Amma al-yawmu, ama siku ya leo, ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji unayefuatilia chaneli hii pendwa ya Maalim Shabani Online TV, sisi siku zote tunawaletea vipindi hivi kwa faida yenu. Dua twazisoma, hamna ambaye tunayemchangisha kusema bwana tutumie basi pesa za MB, pesa za kupandishia vipindi na kadha na kadha. Sisi tupo kwa ajili ya Allah, kama waliotusaidia sisi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ikawa leo vipindi vyaonekana, mwingine katoa kifaa, mwingine katoa hiki, mwingine katoa hiki, na sisi lazima tujitoe kwa ajili ya Allah. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla walipe kila la kheri kila yule aliyoshiriki dogo na kubwa kuhakikisha vipindi hivi, mawaidha haya ya dini, hutuba za Jumaa zinakwenda hewani, dunia inaona, Waislamu waliokopo mbali wanasikiza na wanafaidika. Mungu awajaze kila la kheri. Wapenzi watukufu, mimi narudia tena kusema siku zote kwamba Qur'ani ni shifaa, Qur'ani ni ponyo, ila mara nyingine inategemea nani aliyoibeba Qur'ani. Asilimia yetu kubwa, si wote, wengi kuiamini Qur'ani 100% huwa tunakuwa ni ngumu sana. Kwa nini? Anakuambia mpaka uongeze mambo fulani fulani hivi. Mambo gani? Wale wazangu na mie walimu wawepo kidogo. Kuna watu wana walimu shekhe, naambia walimu wangu mimi mashallah, wakikuelekeza jambo linakuwa kun fayakun. Ni mwalimu gani zaidi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam? Alishasema Mtume sallama, fa alaikum bishifaaini, juu yenu kwa shifa mbili, al-asal wal Qur'an, Qur'ani na asali. Sasa sisi tunatumia, na maana Qur'ani imetajwa ni shifa katika hadithi, Qur'ani imetajwa ni shifa katika Qur'ani, katika Qur'ani yenyewe. Yani Qur'ani yenyewe imejisemea yenyewe, Allah anaisemea kwa kinywa chake kwamba Qur'ani ni shifa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaisemea Qur'ani hii ni shifa. Wewe una mashaka gani na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Hatamki tamki tu mambo kwa kubabaisha babaisha kama mimi na wewe. Ukijisikia tunasema hapa, nikijisikia kuongopa naongopa. Mtume yeye in huwa illa wahyun yuha, yeye anashushiwa wahyi maalumu special kwa ajili ya kufahamisha umma. Ina maana kila analolisema mtume linatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ila linakuja kwa njia mbili. Linaweza likaja kwa njia ya lazima, linaweza likaja kwa njia ya khiari. Lazima ndio hivi vitu vya faradhi, taka ufanye, usitake lazima ufanye. Lakini njia ya khiari, Allah ametuwekea khiari, ukifanya utapata faida zaidi, usipofanya faida zimesimama. Ndio haya masala ya sunna. Lakini kufanya ni bora zaidi, kwa sababu huwezi jua, yawezekana hii sunna ikaja kukuokoa, ndiyo ikawa ni sababu ya wewe kuingia peponi. Yawezekana katika amali zako za faradhi ikawa ni pancha. Na isitoshe, japo msemo huu unasema kwamba imekuja amri za khiari na amri za lazima, lakini bado Allah akasisitiza tena msisitizo kwenye Qur'an. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, yule mtu ambaye akaacha kumtii mtume Allah na mtume wake, akafata matamanio yake, huyo mtu atakuwa katika upotevu mkubwa sana. Sasa usiseme tu hii sunna, hii faradhi. Sunna ndio Uislamu wenyewe. Ndiye sawasawa kama mtu vile aliyotengeneza nyumba yake alafu haina fence, alafu na huyu akatengeneza nyumba ina fence. Huyu mwenye fence ina ulinzi mkubwa zaidi kuliko isiyokuwa na fence. Sasa fence ndio hii sunna inailinda faradhi. Ukiacha sunna basi na faradhi yenyewe itakwenda utaiwacha. Kwa ajili hiyo lengo la kuzungumzia kwamba Qur'ani ni shifaa.
Ndio maana sisi tunasoma maneno ya Allah, tunayasomea haya maau shifaa. Mfano kama haya ni maau shifaa, maji ya ajabu sana haya. Maji yamemkamata mpaka mchawi haya maau shifaa huko Mozambiki. Alhamdulillah, Mungu aendelee kuwadhalilisha wanga, na mtadhalilika nyinyi wanga kwa idhini ya Mwenyezi Mungu insha Allah. Maau shifaa haya ni ajabu yake, ukipaka mwilini kwenye tatizo kwa idhini ya Allah linaondoka. Kichwa, kinywa, sijui muwasho, sijui macho ya umma. Kuna maneno matukufu, maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwingine atajiuliza, shekhe, mbili sisi tunasomea, sio tunasomea mara nyingine Qur'ani, tunasomea maneno ya Allah kwenye maji, tunampa mgonjwa na hapoi, au mimi mwenyewe na matatizo nasoma Qur'ani nafanya hivi lakini sipoi. Sasa hilo ni katika utashi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, humpa amtakaye. Hilo tena hatuwezi kuliingilia. Ndio sawa sawa unakuta mtu kila siku anakwenda darasani, siku ya mtihani anafeli. Yule ambaye hahudhurii siku ya mtihani akatoka namba moja, huyu ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ajili hiyo pale kwenye uamuzi wa Mwenyezi Mungu hatuwezi kuingilia tena, huko ni katika fadhila zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, humpa amtakaye. Huko Allah haingiliwi.
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.